Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, Mungu wa huruma, Bwana wa majeshi, unayeishi katika kiti cha enzi, tunakushukuru kwa wema wako na upendo usiopimika. Tunakushukuru pia kwa kutupatia siku ya leo kama zawadi kwetu. Tunakuomba kibali maalum utuwezeshe kwa ajili ya kuianza ibada hii. Tunawakumbuka wagonjwa wote walioko mahospitali makubwa na madogo. Tunaombea mama wajawazito, wajane, yatima, wazee vikongwe, wagane, wenye shida mbalimbali za kiroho na kimwili. Lakini pia zaidi tukiombea nchi yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Baba anayeendelea kuongoza na wale wote anaoshirikiana nao katika serikali, wahekimishe waweze kutuongoza kwa haki na kwa amani. Tunaombea pia vyombo vyetu vya mibaraka, mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wa wilaya, mtume kiongozi, mtume wa mkoa wa Kagera, askofu wetu ambaye pia ndiye mlezi wetu, makasisi wa kiwilaya, makuhani, mashemasi wabarikiwa na waandaliwa na ndugu kaka na dada wote, kamati za makusanyiko yetu, lakini pia wilaya yetu ya Karagwe na maeneo yote yanayoendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia mamvuri ya kimitume. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, utuunganishe na wale wote ambao tayari wahudumu wamezianza ibada na wengine ambao pia muda kitambo wataanza ibada, tuunganishe nao. Tupatie hekima na maarifa, lakini pia zaidi tukiendelea kuwakumbuka ndugu zetu ambao hawajafika, tunakuomba uwasaidie wasijione kuchelewa, bali hatimaye waweze kufika na tuweze kuanza nao. Tunaendelea kuwakumbuka wazee vikongwe ambao hawajiwezi kabisa, walitamani kuhudhuria ibada ya leo, lakini pia kwa sababu ya afya zao hawatafika, nao pia tunawakabidhi mkononi mwako. Tupatie na mengine zaidi ya hayo ambayo tumetaja, tusikie kupitia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, tuchukue nafasi hii kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametuwezesha ili asubuhi njema hii tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia na kulipa ahadi zetu ambazo tulishaahidi mbele ya madhabahu. Basi tulivyosimama tuongozwe na neno kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, tutaongozwa mstari wa 28 pamoja na 29.
Na 9, mstari miwili itatuongoza. Naomba niweze kusoma. Sema hivi: ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi ndiye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi ni yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sauti yake bwana harusi. Ninaomba kusanyiko tukae, na wakati tunasubiria tafsiri ya neno, nikaribishe kwaya fungu moja tuandalie njia. Karibu.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya, asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya, asifiwe. Watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule, wakiingia mbinguni wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule, wakiingia mbinguni wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha.
Asante sana waimbaji wapendwa, niendelee kuwakaribisha kwenye ibada yetu takatifu ya siku ya leo, lakini pia nirejee pia katika ujumbe ambao tumepewa na waimbaji kwamba wale wote watakaokuwa wameshinda watafurahia mbingu mpya, lakini pia watafutwa yale machozi. Tunaweza kujiuliza, lini tuna machozi? Lini tunawaza? Lini wakati mwingine tunakuwa na masikitiko au wakati mwingine tunaelekea kukata tamaa? Dunia hii tuliyo nayo wapendwa, wakati mwingine tunaweza kusema sio nzuri zaidi. Tunayo mambo mbalimbali yanayotusibu, wakati mwingine kutukatisha tamaa. Lakini nani atusaidie kutupatia uvumilivu? Ni Baba yetu wa mbinguni, kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, lakini pia kupitia kwa mitume wetu wanaotubeba kwa sala zao kila itwayo leo, lakini pia na sisi tunapomwambia yale matatizo tuliyo nayo, furaha tulizo nazo, wapi tumekwama, tunazungumza na Baba yetu wa mbinguni, hatimaye anatujaza. Ndiyo maana waimbaji wakatupeleka kwamba pale tutakapokuwa tumeshinda, tutafutwa machozi, tutasahau kule tulikotokea, ambayo ndiyo hii dunia sasa tuliyomo, ambayo wakati mwingine inapenda kutupeleka pasipo penyewe, inataka kutudanganya ili hatimaye tupoteze talanta zetu, tupoteze ule ubibi harusi wetu wa Kristo. Baada ya utangulizi huo, naomba nijikite katika neno letu la leo ambalo limetoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 28 na 29. Hapa tumeweza kushuhudiwa na neno likituonyesha juu ya mwenye kushuhudia. Alikuwa anashuhudia Akisisitiza juu ya mafundisho kwa ajili ya kuendelea kuwa na uvumilivu, kutokuwa kata tamaa, lakini pia akasisitiza kwa yule aliye na bibi harusi ni yule anayemsikia, anayesikia maagizo, mafundisho, maonyo, anabadilika kila wakati. Neno hili likanikumbusha kwamba sasa hivi ndicho kipindi tulicho nacho cha Ukristo wetu wa ubibi harusi. Kila mmoja hapa ni bibi harusi wa Kristo mwandaliwa, anayetarajiwa kwamba siku moja tutaweza kufutwa machozi kama waimbaji walivyotufundisha. Lakini pia neno linavyosisitiza kwamba bwana harusi, bibi harusi ni yule anayemsikiliza bwana harusi. Lazima usikie matakwa yake. Leo hii mimi na wewe tayari ni bibi harusi wa Kristo. Tunaandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Ahadi zetu ambazo tumepewa miaka 3.5 ya kusherekea kwa wale watakaokuwa wameshinda, lakini pia miaka 1000 ya amani na kutawala naye milele na milele, ambayo pia milele tunavyoifahamu ni siku ambazo hazina ukomo, hazina mwisho. Hapa pia baada ya kusoma hili neno nikakumbuka kwenye hali yetu ya kawaida ya sasa, tunapotangaziwa kwamba tutakuwa na ugeni, harusi, sherehe mbalimbali, tamasha mbalimbali, huwa tunakuwa na maandalizi makubwa. Tunakumbushana, tunapigana simu, tunapeana ujumbe kwamba tafadhali usisahau siku hiyo. Lakini pia nikakumbuka leo hii nani mimi na wewe tumeweza kuandaa mabibi harusi wa Kristo. Tunawahurumia hata wale ndugu zetu ambao wameanguka. Tunawaambia jamani, kesho ni siku ya Bwana, tuikumbuke siku ya Sabato, tunakwenda kuitakasa. Sasa wangapi tunatumiana ujumbe, tunakumbushana? Tungeulizana mmoja mmoja hapa, ingekuwa kicheko. Mngeweza kuona kwamba kitu gani ambacho tunaweza kukipa kipawa mbele zaidi. Baadhi ya watu hupenda ulimwengu huu, hupenda vitu vya dunia, vinatufanya kusahau wakati mwingine wajibu wetu. Lakini pia hebu leo hii ili neno liweze kutuongoza, kutujenga, kutuandaa kama bibi harusi wa Kristo wa kweli kweli. Kwa sababu wewe unapokumbuka ukamsaidia huyu ndugu yako anayeanguka, anayesahau, ukamleta, tayari una baraka kubwa. Lakini pia unaposema alikula kiapo chake, aliahidi mbele ya madhabahu, mbele ya chombo chetu cha baraka, basi kama ataanguka atajuana na mchungaji wake, bado ile ladha ya baraka umeiacha. Ile ladha ya bibi harusi wa Kristo kufurahi, kwa sababu huwezi kufurahi labda itokee mmoja ndo ameshinda, wengine tumeshindwa. Sasa huyu atafurahi na nani? Atakuwa atafikiri fikiri, atasema hawa ndugu zangu ambao walibaki huko. Ndio maana wapendwa, mnaweza kukumbuka unaposoma historia ya Rutu na mke wake, wakati wamepewa nchi ya ahadi, wakapewa maagizo kwamba mnapotoka hapa kuhamia nchi ile usiangalie nyuma. Huyu baada ya kukumbuka jamaa zake, yule mke, hatima yake ahadi kule alikoahidiwa palimshinda. Alibaki kuingia katika rahana, alibaki kuingia kwenye suruba ambayo haina mwisho. Kwa hiyo na sisi hayamkini inaweza kutokea hivyo tunaposhindwa kushika yale tunayoagizwa na vyombo vyetu vya baraka, yale tunayoagizwa kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, lakini pia mitume wake ambao wamepewa mamlaka kwamba watende kazi hii mpaka siku ya mwana wake Mungu Yesu Kristo atakapokuwa amerudi kuchukua sisi mabibi harusi. Kwa hiyo sasa kazi yetu au wajibu wetu ni kila mmoja wetu kuwa shuhuda juu ya kazi ya Bwana. Haijalishi una wazifa gani, haijalishi hauna wazifa. Unajua wakati mwingine Wakristo wetu hujitambua kwamba mimi ili mradi sina kazi. Wenye kazi wapo sijui kamati mbalimbali au ndo wenye wajibu. Kumbe anashindwa kukumbuka kwamba kila mmoja wetu amepewa kazi ya kufanya. Wapendwa, umeahidi mbele ya madhabahu utahudhuria ibada, lakini pia ujumbe huu ukaagizwa uenee dunia nzima, watu wabadilishwe, watoke katika kundi la watu wake Mungu warudi katika kundi la wana wake Mungu.
Huo ndio wajibu wako kama Mkristo. Huo ndio pia wajibu wangu. Mimi na ninyi hatuna tofauti, au wewe na kasisi na kuhani hakuna tofauti. Tofauti tulio nayo ni vyeo vyeo tu vya kawaida, lakini pia ni wajibu wa kila mmoja kueneza nini? Injili ya Kristo, kupeleka ujumbe. Sasa hatujajua wapendwa, tangu umejiunga na imani hii umepeleka ushuhuda mara ngapi? Wamebadilishwa wangapi kupokea ujumbe, ili utakapokuwa useme kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hata fulani nilimshuhudia akaja, fulani nilimshuhudia akaja, na fulani pia nilimshuhudia, mpaka sasa wanaendelea vizuri. Huo ndio wajibu wako wapendwa, ndio wajibu wako na mimi na wewe kwa ajili ya kuendeleza kazi hii mpaka siku Kristo atakaporudi. Sio kazi ya mtume peke yake, sio kazi ya askofu, sio kazi ya makasisi wa kiwilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, ni kazi zetu wote. Tunatofautiana kwa wazifa wa vyeo. Kwa hiyo wapendwa kaka na dada katika Kristo, tutakapokuwa tumetii kufuata na kutekeleza kila mmoja kwa wajibu wake, hii kazi itakwenda mbele, lakini pia itafurahisha Mungu wetu, na hayamkini haraka haraka anaweza kumtuma Yesu kurudi ili tuweze kuvunwa roho zetu. Tukiyashika haya, Mungu aendelee kuwabariki na bariki neno lake leo na hata siku zote. Amen. Wapendwa, niwaombe, tuna kuhani wetu naye pia kwa ufupi juu ya neno la leo aweze kukazia. Nikaribishe kwaya fungu moja andae njia kwa ajili ya kuhani wetu. Karibu kwaya.
Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao kwenye ibada hii ya kwanza, niungane nanyi nyote kwa pamoja tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii mpya ya leo, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha haya ambayo ametupa, ambayo kwa kila mmoja wetu nina hakika anaendelea kufurahia, na kwa kadri ambavyo tunakuja nyumbani mwa Bwana, tunakuja kulisikia neno lake, neno ambalo linatujaza nguvu, lakini wakati mwingine linatujaza furaha, lakini wakati mwingine limekuwa likitupa faraja pamoja na matumaini kwa wakati ule ambao tunautarajia wa kurudi kwa Kristo. Jumapili ya leo tunapata neno ambalo linaelezea kwa ufupi maisha ya huyu mtu ambaye aliitwa Yohana. Na katika Biblia mara nyingi sana, ama katika mafundisho mbalimbali, kwa kadri ambavyo tunasikia, Yohana huyu alijulikana kama Yohana Mbatizaji. Yohana ambaye Biblia inamsema ya kwamba aliandaa njia ya Yesu Kristo. Aliwafundisha makutano na makusanyiko mbalimbali kule na kule alikokuwa akipita juu ya habari ya ujio wa Yesu Kristo. Lakini tazama, Yohana huyu huyu pamoja na kuyafundisha hayo yaliyo yote, Yesu Kristo alipokuwa amekuja, ama yale ambayo aliyafundisha yalipoweza kutimilika, angalia, Biblia inasema ya kwamba furaha yake ilikuwa ni kubwa mno. Na kasisi wetu alipokuwa hapa amejaribu kufundisha ni kwa namna gani tunatakiwa wakati mwingine kuishi sawasawa na maisha ambayo tumekuwa tukifundishwa. Kuna mtu mmoja ambaye tunafundisha juu ya habari zake na mara nyingi sana tunamshuhudia, ambaye ni Yesu Kristo kupitia neno lake, ya kwamba yeye huyu Atarudi kulinyakua kusanyiko ama atarudi kulichukua kanisa. Lakini angalia, hawa wanaofundishwa, wanaoandaliwa ni akina nani? Ni watu ambao wanaandaliwa kuwa mabibi harusi wa Kristo. Anaweza kuzungumza vizuri sana kasisi wetu alipokuwa hapa. Lakini kwa uchache tu katika somo hili tunaona ya kwamba maisha ya Yohana Mbatizaji huyu ambaye aliweza kushuhudia maisha ama kushuhudia na kuandaa njia ya Yesu Kristo, na akamzungumza kwa mazuri sana ya kwamba huyu angelikuwa ni mwana kondoo ambaye angelikuja, ambaye angeishinda dhambi ya ulimwengu. Na ukifuatilia katika maandiko matakatifu yanaonyesha wazi wazi ya kwamba Yohana Mbatizaji ni mmojawapo ya watu ambao walimshuhudia ama walisimulia ama walizungumza habari za unabii wa Kristo akiwa ni wa mwisho mwisho kabisa. Kwa sababu wako manabii wengine ambao walikuwa wamezungumza kama akina Isaya na wengineo ambao waliweza kuonyesha ni kwa namna gani Kristo angepata kuja ulimwenguni. Lakini Yohana sasa akawa ndiye tunaweza tukasema ya kwamba wa mwisho mwisho. Watu waliweza kumpokea tofauti. Na waliposikia habari za huyo ambaye angekuja, wako ambao walimwamini, lakini wako katika kundi hilo hilo ambao hawakumwamini. Ndivyo ilivyo hata kwa kanisa la leo. Wako ambao wanasikia habari za huyu ambaye anakuja, ambaye ni Kristo. Wako ambao wanaamini katika hayo. Lakini wako ambao bado wanajiuliza uliza, huyu ambaye anashuhudiwa atakuja kwa namna gani? Bado wanayo hofu. Inawezekana hata miongoni mwetu hapa tupo. Lakini ngoja tuangalie Yohana huyu, yeye mwenyewe baada ya Yesu Kristo kuja, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na furaha kuu kwa sababu yale ambayo alikuwa anayashuhudia yaliweza kutimilika. Katika mstari wa 30 Yohana hiyo hiyo sura hiyo ya 3 mstari wa 30 anasema kwamba basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yohana sasa hapa alitaka kuonyesha hata wakati mwingine ya kwamba furaha yake kwa kuwa imekwisha kutimilika, basi huyo Kristo ambaye alimshuhudia basi alikuwa anatakiwa kuja na kuwa mkubwa kuliko yeye Yohana Mbatizaji. Lakini katika wakati wetu tulionao, kwa uchache tunatakiwa kujua ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini angalia, furaha yetu inatimilika pale ambapo tunaisikia Injili. Furaha yetu itakwenda kutimilika pale Kristo atakaporudi. Tunaona tukafananisha hata wakati ule kipindi cha Yesu Kristo alipowatokea wale mitume, kanisa lilipokuwa linampokea Yesu Kristo alipokuwa wamejifungia na wakiwa na hofu iliyo kuu. Lakini angalia, Kristo alipokuwa amekuja, kanisa liliweza kufurahia na wakamlaki kwa shangwe, wakisikiliza yale ambayo alikuwa sasa anakwenda kuyafundisha, lakini na kuwaeleza, na akazifanya ishara chache tu, ikiwa ni pamoja na kuumega mkate kuwaonyesha huyu ndiye yule ambaye alikuwapo pamoja nao kipindi kile cha awali. Mimi na wewe katika kipindi hiki tunatakiwa kumngojea Bwana kwa furaha, lakini kuyaishi. Tusifananishwe na Petro na Yohana huyu. Yohana ukisoma katika vitabu vingine, bado alikuwa ni mtu ambaye wakati ule alipokuwa sasa amefungwa gerezani kwa kusema ukweli. Wakati ule alipokuwa amefungwa, tunaona ya kwamba maisha ya Yohana aliweza kujawa na shaka. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 inaelezea kwa uzuri kabisa kwa namna gani Yohana alipokuwa gerezani na wanafunzi wa Yesu Kristo walikwenda kumuona kama ilivyo desturi, mtu ambaye labda wakati mwingine ni rafiki yupo gerezani, unaweza ukaenda kumtembelea. Lakini tunaangalia Yohana huyu, wanafunzi hawa wa Yesu Kristo walipokuwa wamekuja, ukisoma Biblia katika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 3, angalia Yohana anawauliza wanafunzi wa Yesu Kristo kwamba wewe ndiye, yani kwamba wanafunzi sasa wa Yohana waende wamuulize Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo waende wapeleke swali hilo kwa Yesu. Yohana anauliza kwamba wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Inawezekana haya yalikuwa ni maswali ambayo alikuwa nayo siku nyingi alipokuwa kule amefungwa katika gereza. Lakini katika hali ya ubinadamu, angalia Yohana huyu huyu alikuwa ameshuhudia habari za Kristo kwamba angekuja na angeponya, angefufua wafu, na wakati mwingine angelifanya ishara ambazo ni za ajabu, wakati mwingine angefundisha maneno ambayo yangeleta wokovu. Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba alisema ya kwamba huyu ni mwana kondoo ambaye angeishinda dhambi ya ulimwengu. Lakini angalia Yohana huyu huyu, kwa sababu alipokuwa kule gerezani alidhania ama aliwaza Yesu Kristo angelikuja naye kumuona, wakati mwingine kumtembelea katika hali ya kikawaida. Lakini Yohana alipokuwa akimngojea Yesu na asione ya kwamba ameweza kutokea, angalia anawauliza wanafunzi wa Yesu ama wafuasi wa Yesu kwamba mwende mmuulize huyu Yesu tunayemsikia sisi tulioko magerezani, Je, kweli ndiyo yule ambaye nilimshuhudia? Kwa maana kwamba Yohana Mbatizaji kwa sababu alieleza maisha ya Kristo, sasa huyu ndiye. Lakini angalia Yesu Kristo majibu yake yalivyokuwa, yalikuwa ni ya kustaajabisha mno. Na kama tunavyojua wakati mwingine swali hili lilikuwa na jibu ambalo ni rahisi. Angeliweza kumjibu kwamba nenda mwambie ya kwamba mimi ndiye. Lakini Yesu Kristo anamwambia ya kwamba nendeni mkamweleze Yohana ya yale ambayo mnayasikia, ya kwamba vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, lakini wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Angalia majibu haya, wanafunzi hawakuacha, walikwenda na baadaye wakayarudisha kwa Yohana, na alipokuwa ameyasikia haya, inawezekana bado furaha yake iliendelea kuwa timilifu, kwamba huyu ambaye alimdhania kweli ndiye. Sisi leo hii tunangojea wakati wa kurudi kwa Bwana. Huyu Bwana inawezekana tukawa tunajiuliza, hivi kweli Yesu huyu ambaye tunafundishwa ndiye wakati ule atakapokuwa amekuja, ndiye yule ambaye tulimsikia, ndiye yule ambaye tulimuona katika maisha yetu? Lakini furaha yetu itatimilika pale ambapo anakwenda kuzitimiliza zile ahadi, ikiwa mojawapo iliyo kubwa mno ni kutawala naye miaka 1000 ya amani kama wafalme. Bwana awabariki. Amen.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tumshukuru Mungu kwa hali ya utulivu tulio nayo, lakini pia mafundisho tunayoendelea kuyapokea. Kama kuhani wetu alivyotoka kukazia juu ya neno letu la leo, tunasisitizwa juu ya kuamini na kutekeleza. Lakini pia neno letu la leo limetupeleka kwamba yule anayeamini ni yule anayesikia na kutekeleza. Kwa hiyo kazi iko kwangu na wewe kwa ajili ya kile tunachokipokea, yale mafundisho tunayopewa kuyafanyia kazi, ili siku ya Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi tuwe tumejawa furaha. Tunapokuwa na manunguniko, tunapokuwa na hofu, hatuwezi kushinda ulimwengu huu, lakini pia ubibi harusi wetu ayamkini unaweza kuishia njiani. Kwa hiyo wapendwa, tukiyashika na kuyafanyia kazi neno hili, Mungu awabariki leo hata siku zote. Amen. Tunaelekea kuomba sala ya toba, lakini pia sala hii hatutaiomba kama wimbo. Hatutataka kuburudisha ili tuongeze muda, bali tunahitaji kuzungumza, kujua matakwa yetu, kuzungumza na Baba yetu wa mbinguni, kuchunguza ndani ya roho zetu kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu angerudi usiku wa leo, je, wewe ungekwenda au ungebaki? Ungetwaliwa au ungebaki? Kama ukihisi kwamba kuna kitu kingekufanya ubaki, basi ndiyo nafasi ya kuzungumza na Baba yetu wa mbinguni, kuacha kabisa dhambi zetu, lile tatizo ambalo lingekufanya ubaki. Sasa unazungumza na Baba yetu wa mbinguni, hatimaye unasamehewa na hatimaye tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo nafasi hii tuitumie hivyo. Wakati tunafanya hivyo, tutaimba wimbo wa 20 fungu la kwanza. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Tuombe, tusimame, tuombe sala ya toba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, hivi sasa nawatangazia habari njema ya furaha. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka iwe na nyote sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, Mungu wa huruma, Bwana wa majeshi, tunaleta asante zetu asubuhi njema hii. Tunaamini wewe ndio wa kwanza na wa mwisho. Tulivyotokea majumbani mwetu, tulikuwa na vifurushi vya dhambi, tulikuwa na maswali magumu. Tunakushukuru kwa sababu tayari umeweza kutuondolea vifurushi hivyo, lakini pia maswali magumu tuliyokuwa nayo tayari yamepata majibu ya msingi. Tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutuongoza, unaendelea kutuunganisha na vyombo vyetu vya baraka, unaendelea kutufanya kutimiza ahadi zetu kama tulivyokwisha ahidi. Takatifu, tunakuomba uendelee kutuongoza, utushindie hata pale tunapojaribiwa, tusikie kupitia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaleteni dhabihu ya kipekee ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai, akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, damu yangu iliyobubujika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Wapendwa, tutasherekea ushirika mtakatifu, lakini pia kwa wale wote wanaoamini kufa, kufufuka, kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wanaalikwa katika ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo wa 57 na nitaomba kusanyiko tukae. Wale wa mama walio na watoto, pindi tunapokwenda kushirikishwa, itabidi tuwabebe watoto wetu, na mhudumu maneno yafuatayo ataweza kusema. Wakati anakushirikisha atasema, mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Baada ya kusema amina, ule mkate utatumika katika nafsi mbili. Tuimbe wimbo wa 57.
Mwili na damu ya Yesu ametoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ametoka kwa ajili yako.
Wakioga wenye taka kusafishwa
Mwili na damu ya Yesu ametoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ametoka kwa ajili yako.
kwenye.
Wapendwa, niombe kuwatangazia kwamba ibada yetu imekamilika. Basi tusimame tumalizie kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa huruma, Bwana wa majeshi, tunaamini fika kilicho na mwanzo hakikomi kuwa na mwisho. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, lakini pia sio mwisho wa uhusiano pamoja na wewe. Tutaendelea kutumika pindi unapotuhitaji kututumia. Tunakuomba utusaidie, ututumie kama vifaa bora mikononi mwako kila wakati pindi unapojisikia kututumia. Tunakushukuru kwa ibada takatifu ya siku ya leo, lakini pia tunayo mahitaji mbalimbali. Tunaendelea kuwaombea wagonjwa wote ambao pia kwa leo wameweza kushindwa kuihudhuria ibada hii. Hatuna sababu ya kuwahukumu, bali tunaendelea kuwaombea, tunawakabidhi mikononi mwako. Waguse mmoja mmoja kulingana na shida zake na uhitaji wake. Tunayo matatizo mbalimbali yakiwemo ambayo yanayotusibu kule tunakoishi. Leo hii kupitia katika sadaka zetu tumeweza kutoa sadaka, hatujatokea mbele ya madhabahu mikono mitupu, kwa sababu ya kuleta asante zetu, shukrani pamoja na maombi. Tunakuomba kwa mmoja mmoja uweze kumjibia maombi yake, uweze kupokea furaha tulizo nazo. Lakini pia zaidi tukiendelea kuombea nchi yetu ya Tanzania, amani izidi kutawala, kuanzia kwa viongozi, rais wetu wa nchi ya Tanzania kufikia kwenye vitongoji vyetu huko tunakoishi. Na zaidi tukiendelea kuombea imani yetu ya kimitume, tukiendelea kuombea vyombo vyetu ya mbaraka, kuanzia ofisi ya mtume mkuu, mtume wa wilaya, mtume kiongozi, mtume wetu wa Kagera, askofu wetu, makasisi wa kiwilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi waandaliwa na wabarikiwa, na wote watenda kazi ndani ya nyumba yako. Baba, uendelee kuwajaza mmoja mmoja. Lakini zaidi tukiendelea kuwakumbuka ndugu zetu ambao wamefungwa na minyororo ya mwovu shetani. Mungu, kwa huruma yako, kwa upendo wako, kwa furaha yako, basi mwanga wako uangazie, minyororo ivunjwe vunjwe, hatimaye wawe huru kwa ajili ya utiari, kwa ajili ya kutumikia. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tusaidie na utuongoze. Tuna mengi ya kuzungumza. Zaidi tunao watoto wachanga, watoto wadogo wa Sunday School, kipa imara, ambao pia hao ndio tunaowategemea kwa ajili ya kanisa la kesho. Takatifu, wapatie afya njema, wasaidie. Wengine wako katika mashule, kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu. Takatifu, wawezeshe, utupatie bidii, fikra sahihi kwa ajili ya kutenda kazi yako ya wokovu. Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza na kutufundisha, hawe mwalimu wetu. Tusaidie Baba na mengine ambayo tumetaja na mengine ambayo hajataja, ambayo zaidi tunaendelea kuombea kusanyiko letu la Kayanga ambalo pia ndilo kusanyiko letu la mkoa wa Kagera. Takatifu wawezeshe, ubariki kwani wetu na wale wote wanaoendelea kumsaidia, ili hatimaye kusanyiko letu liweze kuonekana kama macho ya mkoa wa Kagera. Tupatie na mengi zaidi, tusikie Baba, kupitia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba unaotutuliza, ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Ninaomba tukae.